Upeo wa TV47, mienyi wako Andrine Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara Nyimini Mbesa. Mabunge ya kaunti za Pokot Magharibi, Trans Nzoia na Busia ndizo kaunti za hivi karibuni kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020, huku idadi ya kaunti ambazo zimeidhinisha mswada huo wa BBI zikifika 6 sasa. Kaunti hizo tatu zinajiunga na kaunti za Siaya, Homa Bay na Kisumu zilizopitisha mswada huo mapema mwezi huu, wakati bunge la kaunti ya Baringo likiwa bunge pekee lililopinga BBI kufikia sasa. David Modhoka anatufungulia jamvi la upeo.
Orodha ya kaunti zinazounga mkono mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 imezidi kukua baada ya mabunge ya kaunti za Pokot Magharibi, Trans Nzoia na Busia kupitisha mswada huo mapema leo.
Under Article 196.
Idadi ya kaunti zinazounga mkono BBI sasa imefikia 6 baada ya mswada huo kufua dafu katika kaunti za Homa Bay, Siaya na Kisumu mapema Februari, huku safari ya BBI ikizidi kuchacha.
To walk to the residence of His Excellency the Governor plus our guest.
Katika kaunti ya Pokot Magharibi, madiwani wote walipiga kura kupitisha BBI katika kikao kilichohudhuriwa na Gavana John Lonyangapuo pamoja na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing. Hatua hii ikiifanya Pokot Magharibi kuwa kaunti ya kwanza kupitisha BBI katika eneo la Bonde la Ufa, eneo ambalo ni ngome ya naibu rais William Ruto anayeonekana kutounga mkono BBI. Haya yakijiri, wawakilishi wadi 34 katika kaunti ya Trans Nzoia wamepiga kura kupitisha BBI, huku diwani mmoja tu akipinga mswada huo. Hii imeifanya Trans Nzoia kuwa kaunti ya pili katika ngome ya Ruto kupitisha BBI chini ya saa 12.
Leo ilikuwa siku yetu na sisi tumeendesha masuala haya yote kisheria na hadi tukafika katika bunge na vote imekuwa unanimous kwamba Trans Nzoia imekubali BBI.
To emulate the example of my party leader.
Katika kaunti ya Busia, madiwani wote isipokuwa mmoja walipitisha BBI katika kikao kilichoongozwa na Spika Bernard Wamalwa.
Lakini sasa hii document penye inaenda sasa inarudi sasa mashinani, ambayo itaenda kwa every polling station. Wacha Mkenya mwenyewe katika Busia, katika polling station zenyu, nyinyi wenyewe ndio mtaamua vile mnaitaka ama muitaki.
Kaunti ya Baringo ndiyo kaunti pekee iliyoangusha BBI kufikia sasa, kufuatia kikao ambapo wawakilishi wadi walirushiana makonde wiki jana. Mswada huo wa BBI hata hivyo unahitaji kuidhinishwa na mabunge mengine 18 ya kaunti ili kufaulu na kuelekea kwenye awamu ya bunge la kitaifa na lile la seneti kabla ya kuelekea kwa kura ya maoni. David Muthoka, TV47.
Viongozi.